Ai, Bwana asifiwe sana. Hebu mwangalie tena. Just imagine, how would you have met this brother of yours? Just imagine, just try. Hebu jaribu kuimagine tu. Kama mngejuana na yeye, kama hapange kuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Just look at that, just think and ponder about that. Uone upendo wa Mungu vile alivyokutoa mbali, amekuleta karibu, mkajuana na huyo ndugu mnayecheka naye, mnaimba naye, mwafurahi naye. I wanted to see how God loves us. To have you here in the church is wonderful. It's a divine connection that God has given us. Mwambie amen. Mwambie wewe ni wa maana sana katika jina la Yesu. I want us to open up our Bibles in the book of Genesis. Genesis is the beginning of everything. Genesis, the beginning. Chapter 37. I want us to read from verse 23. 37, verse 23 to 28. Ah, good. Thank you. It is there. So when Joseph came to his brothers, they stripped him of his robe, the ornate robe he was wearing. And they took him and threw him into the cistern. The cistern was empty. There was no water in it. As they sat down to eat their meal, they looked up and saw a caravan of Ishmaelites coming from Gilead. Their camels were loaded with spices, balm, and myrrh, and they were on their way to take them to Egypt, down to Egypt. Judah said to his brothers, "What will we gain if we kill our brother and cover up his blood? Come, let us sell him to the Ishmaelites and not lay our hands on him. After all, he is our brother, our own flesh and blood." His brothers agreed. So when the Midianite merchants came by, his brothers pulled Joseph up out of the cistern and sold him for 20 shekels of silver to the Ishmaelites, who took him to Egypt. Bwana asifiwe. Genesis chapter 45, verse 4. Again, then Joseph said to his brothers, "Come close to me." When they had done so, he said, "I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you. For 2 years now there has been famine in the land, and for the next 5 years there will be no plowing or reaping. But God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth and to save your lives by a great deliverance. So then it was not you who sent me here, but God. He made me father to Pharaoh, Lord of his entire household and ruler of all Egypt." That is enough. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naomba tuketi chini. Maneno ambayo tumeweza kusoma from chapter 37, tunaona a problem in our family. Tunaona shida Ya ndugu kuinukia watu wengine wa jamii yao. Wamemwinukia Joseph kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo moyoni mwake. Mungu amemnenea, amemonyesha maisha yake ya baadaye, asije kujua vile kitakapokwenda, lakini Bwana alinena. Bwana alinena na maisha yake. Kama vile wewe mpendwa uko na ndoto zako, na ndoto yako na hatima yako Mungu kweli ameileta wazi. Bwana asifiwe sana. Ameiweka ndoto yako wazi. Lakini ndio mpendwa, nikwambie ya kwamba ndoto hiyo yako na azma yako haijakuondokea, bado ipo. Mungu alipomnenea kijana huyo Yusufu na kamwelezea ndugu zake na baba yake vile mambo yatakavyokuwa, hapo ndipo shida ilianza. Utakapokuwa na ndoto yako, nimekuwa nikisema chunga sana ndoto yako na hatima yako, chunga sana, kwa maana sio watu wote wanapendezwa na jinsi Mungu anavyotaka kufanya juu ya maisha yako. Hivyo ndivyo kijana huyu Yusufu, wasija wakajua ya kwamba uhasama wao juu ya Yusufu ilikuwa ni njia ya Mungu kuwatumia kumwondoa Yusufu na kumpeleka kwenye hatua nyingine. Haleluya. Nilikuwa nikiangalia picha hiyo, mtu aliyetendewa mabaya amewekwa mpaka kwenye cistern, kwenye shimo na watu ambao wako kinyume cha ndoto yake, lakini watu wamemchukua, wamemweka mahali wafunike kile ambacho Mungu anachokusudia kufanya. Nikwambie mpendwa, hakuna ndoto ya Mungu utakapoonyeshwa na Bwana yeyote yule anayeweza kuizimia. Hakuna yeyote yule, ni Mungu tu ndiye anayeweza kusimamisha. Haleluya. Kile Mungu anachotaka kufanya juu ya maisha yako, hata maadui wako wakiinuka, nikwambia ya kwamba utasimama katika jina la Yesu. Sema amen. Hawakujua mpango wa Mungu ya kwamba ameweka uhasama ndani yao ili kwamba ile ndoto ya Yusufu iweze kutimia, iweze kupelekwa kwenye hatua nyingine. Sema amen. Lakini wao wakifikiria tunamfanyia ndugu wetu mabaya, kumbe ndio njia ambayo Bwana amekutengenezea, njia ya kukupeleka katika hatua nyingine. Nikwambie mpendwa, wewe uliye kanisani jioni ya leo, ukiona yeyote akikuinukia katika maisha yako, wachana naye. Hujui ni kwa nini Mungu alikuletea huyo ndugu ama dada. Simama umwongojee Bwana, umuulize ni kwa nini uliniunganisha na mtu huyo. Oh, mwambie Bwana, sema amen. Sema amen. Yusufu anapelekwa kuondolewa kwenye comfortable zone ya wazazi. Mtoto wangu uko wapi? Mtoto wangu uko pande gani? Lakini Mungu anatumia maadui, mandugu zake mlio nao kanisani, anaweka uhasama ili kwamba wewe unawakishiwa moto uweze kusikia kimoto kinakuchoma, uweze kuamuka na kuendelea kwenye hatima yako. In the name of Jesus. Sema amen. Hallelujah. Tuko pale ya kwamba Mungu sometimes will cause a problem so that he can connect you to your destiny. God will sometimes remove everything that's surrounding you. Mambo yote ambayo umetegemea, mambo ambayo umeyaona ni ya maana sana, Mungu anakuondolea. He will cause a Problem to come over your life so that you may rise up na upelekwe katika hatua nyingine. Yusufu amechukuliwa na mandugu, amewekwa kwa hali mbaya, lakini mpendwa, nikwambie kuna Ishmaelite ambao Mungu ametayarisha wambebe wampeleke kwenye hatia nyingine, ambapo ndiko hatima ya Mungu akupeleke. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa, ukiona maadui, ukiona ndugu aliye karibu nawe, wacha kumwona kama ni adui wako. Ona ya kwamba is a divine connection. God uses connections ambazo ni za watu. Watu ndio Mungu anatumia kama connectors kukuunganisha na hatima yako. Sema amen. Wewe ukiwa hapa, you don't know why I am here. Don't castigate me, but pray for me that God brought you into my life, that he can use you to take me into the next level in the name of Jesus. Our problem is that we are making complaints. Somebody has hurt me. Let me tell you, there is no time of hurting. It's a time to seek the divine a call of God and getting back into our knees. Na kumwambia Bwana, what can I do? You called me into ministry. What can I do? Where do you want me to go? Hallelujah. Sema amen. God has caused a problem in the life of Joseph. Let me tell you, in this life, you'll find disappointments. People who come and discourage you. People who come and betray you for what you believe. You'll find people that are not happy with the way that you're doing the things of God. Bwana asifiwe sana. They are jealous. Like God is going to use their jealousy to push you forward into your destiny, brother. You don't have to care what they talk about you and say. What I care is about God speaking to me. Say my amen. Hallelujah. Divine connections come. They come often disguised as problems. You tend to think it's a problem, but inside the problem, there is something right inside that is covered. You need to unwrap it to get the real core of the problem, to know why. The Bible says about the kingdom of God, I consider the present suffering to be nothing as compared to the glory that shall be revealed to the sons of God. So the problem of suffering has to cause you to move into the ground and to seek the Lord because of the glory that's about to be revealed in your life. Say my amen. He will cause a suffering because there is glory that is awaiting you in glory, in Jesus' name. He caused a suffering over your life so that you don't remain again seated always on the pews of the church. You come up and say, I am tired. I want to know why this problem came over my life. I need to see God. For 3 days I'm going to see. Hallelujah. I need Jesus. I need to hear you in Jesus' name. Why had this one? Ni kwa nini jambo hili limekujia? Let me tell you, blessings of God, they come disguised as problems. Because kama hapangekuwa na mandugu zake, Joseph angebakia pale nyumbani akisema niko na ndoto, na ndoto yake haifikagi. Niko na ndoto, niko, lakini moto wa Bwana akamwakishia Yusufu moto kumpitia ndugu yake. Hallelujah. Mandugu zako ndio watakatumia. Ukiwaona wacha kuwaita wa maadui, waambie, brother, I don't know why you came over my life. I want to embrace you, even though you don't love me, but I love you because love covers the multitude of sins. I am taught to love you by the word of God. I don't know why you came over to my life.
Sema amen. I don't consider any longer you as an enemy, but a divine connector. I know God has brought you to me because he has a reason for you to be together with me. Hallelujah. Sema amen. Sometimes blessings, they come disguised as a problem. Even here we had a problem. But God, I believe there was a reason. There is some glory that is about to be revealed. Oh God, in the church, in the name of Jesus. Say my amen. I believe the problem we have, my Makaboita, there is a problem that God's about to unwrap. We see our worship begin to come back to the Lord, to come back to earth, sing and worshiping the living God. We thank you, we thank you, worshiper. We thank you in the name of Jesus. Sema amen. Hallelujah. Hata ufukara, unaletewa ufukara, unaletewa ufukara wa mifuko ili kwamba ujiulize ni kwa nini nimefanya. What have I done? What have I done that I'm now required to do? That God is bringing me ufukara. Mikono, mifuko yangu imetoboka, pesa hazikai. Why? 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 I'm here to tell you the blessings of God, they come disguised as a problem. Those pockets, let me tell you, it takes God only 1 second to close them, and everything comes back into your life, into the fold. And the people begin to shout, wanaanza kuimba pambio nyingine, waliokuona waanze kukuona na njia zingine katika jina. Nasema amen. Sema amen. Watu, shida zetu ni wakati shida zimetokea, wewe unaanza kumwona ndugu yako kama ni shida. Anza kumwona kama rafiki yako, hata kama ameukanyaga, mlete karibu. Yusufu akasema, come closer my brother. Come closer to me. I don't care what you did to me, but I saw in the eye of God the purpose that was in my suffering. It was because of this thing that is ahead of us, that many shall be saved. Many should know Jesus. That's why Jesus had to go on the cross, suffering on the cross, to reconcile man unto him, unto himself. The cross was suffering, the suffering Messiah. He had to suffer, he had to suffer by his own people who killed him. Hallelujah. God creates a problem that in that problem you can see the power of the cross of Jesus. Say amen. You cannot see the cross unless there is a dying. There is a dying of our hearts and our feelings. It has to die. And then there is power in the resurrection. The power that is in us. The power that is at work in us. The power of, hallelujah. The power, the power, the power of life that is working in me. Bwana asifiwe sana. You'll never know yourself until a problem comes over your life. Hautajijua. Yeah. Hautajijua mpaka shida iwekwe. Jina la Bwana liweze kuinuliwa. Hallelujah. In the book of Exodus, you find Moses. Moses is in Egypt. God causes Moses to kill somebody. Amen. Anamuua mtu kwa sababu hajui ni kwa nini. Ametokezea, ameanza kuona kumbe huyu ni Muegypt. There was a revelation. There's an Egyptian. This one is a Hebrew. And this one is molesting my brother. I've got to take revenge. Yes. Say my amen.
Hallelujah. Akaenda akachukua Mwegyptian akamuua na akamficha. Lakini let me tell you, anything that is hidden, the book of Luke chapter 12 and verse 3. Anything that is hidden shall be brought into bear. It shall be broke. Italetwa kwa uwazi, utaiona. Kile chochote kilichofunikwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Chochote kilichofunikwa. Akaja kuambiwa, unataka kuniua kama vile uliua. Alifikiria amejificha. Bwana asifiwe sana. Akajua kumbe nilionwa, na kumbe sio kuonwa, alionwa. Ni Mungu anatumia njia hiyo ya kuwa na kufanya kijambo ili kwamba Bwana amuondoe mahali hapo, atoroke kwenye nyikani kule, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anachotaka kufanya juu ya maisha ya Musa. Sema amen. Bila kujua ni kwa nini namuua, lakini ni njia moja ya Bwana kuleta, cause a problem over your life so that you come up and run away. Akiwa kule nyikani, in the desert, he meets Jethro, and Jethro ana connect yeye Naramika ya Bosaya, anamwambia Jethro, anamwambia Musa, leo wewe ndio utakayepeleka mbuzi ukalishe, leo nimetaka nipumzike nyumbani, bila kujua ya kwamba kwenye nyikani, in the wilderness, mahali alipokuwa, hapo ndipo Bwana alipokuwa. Bwana asifiwe sana. Those people that you realize ni wabaya, waje kuconsider them bad people, brother. Sema amen. Am I talking to somebody? Yes. Labda kuna mtu ambaye ni chukizo machoni mwako, unaona kama ndiye nalalia huduma yako sana. Nikwambie mpendwa, yeye amewekwa pale akusukume sana kwa Bwana, uondoke kwa mambo yako. Mungu anatumia watu kama mimi na wewe kupeleka mtu mwingine mbinguni. Sema amen. There has to be a problem before we get an answer. You have to have a problem before you get an answer. Sema amen. We cannot have problems in the church miaka yote. We have to have an answer why we are having this problem in the church. Bwana asifiwe sana. Moses rises up. He goes into the wilderness. And in the wilderness, he sees a fire. Fire that is not burning the bush. And then he's calling Moses, Moses, oh Moses, come closer, come closer to the fire. Oh, glory to God. Come, Moses would have remained in Egypt. He could not have met God in the wilderness. He could not have known God of the Hebrews. Mungu alimtokezea kwa ukweli akamwambia, I am the God of the Hebrews. Abraham, Isaac and Jacob. Akamjua Bwana aliyejiita I am. Akamtokezea Yahweh. Akamtokezea. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anakosa hali ambayo ulio nayo leo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ambayo imekufinyilia, wacha kulia tena. Mwambie Bwana, I need to get to know why I have to go through this problem in the name of Jesus. There is something in the midst of the problem. Sema amen. Hallelujah. Oh, glory to God. Sema amen. Look at Ruth. Ruth. Ruth and Naomi. Ruth and Naomi. Look at the picture of Ruth and Naomi in the book of Ruth. God causes a problem. Hallelujah. He caused a problem in Bethlehem. And then I don't find anywhere, sijapata kuona mahali pengine watu waliondoka Bethlehem kwa sababu ya njaa. Lakini nikwambie mpendwa, Mungu akitaka kukutumia hata ujifiche kwenye mashimo, ataondoa vitu vyote, Ambavyo vinazuia kutokukufikia. He'll come there and get you from there. Wewe ambaye labda unajiona wewe ni bure, unajiona hata Naomi hangejulikana kama kungekuwa na njaa, there was a problem. Wewe unajiona wewe ni duni, wacha nikwambie, anza kujiuliza ni kwa nini I have to go through this fire, I got to go through this storm over my life. Why? Naomi anatokezea, she runs away into the land of Moab. Akiwa kwenye Moabu, akiwa na watoto wake, bwana yake Elimelech na watu vijana wake wameenda wameoa, na Mungu anaondoa Elimelech, anaondoa vitoto yake vyote. Akasema nataka nibakie na Naomi peke yake, kwa sababu hao watu wengine wanaweza kuzuia ndoto na mapenzi ya Mungu kutotimia. Anaondoa Elimelech na vijana, anabakisha yeye Naomi peke yake, akiwa peke yake pamoja na msichana mmoja aliyeitwa Ruth. Bwana asifiwe sana. Kama hatungekuwa na Naomi, and I believe you have Naomi here who are suffering today in the afternoon. I came to tell you that God has a purpose for your life. Don't continue crying. God has a purpose for the things that you're going through in your life. Sema amen. Sema amen. Mungu akamtoa Naomi, akamtoa, akamshikanisha na Ruth. Ruth bila kujua, lakini akagundua ya kwamba kuna kitu kizuri, hata kama mama huyu amekuwa kizee, kuna kitu ambacho kiko ndani yake, nitamfuatilia. Naomi anamwambia ondoka mtoto wangu, siwezi kukuzalia watoto. Lakini mama anamwambia, mimi siwezi kukuacha, mimi siwezi kukuacha, watu wenu ni watu wetu. Sema amen. And then they work together, feeling the pain of the loss of a husband and the two children and the famine. But let me tell you, God had a reason. God had a reason for Naomi to suffer, because there was a connection between the Gentiles and the Jews. The Gentiles were united by Naomi coming into the family of Boaz. Boaz, hallelujah. Say my amen. Boaz, he was a Hebrew and is getting married to a Gentile. So they came together. That's why we have Jesus born in that bloodline of Boaz. You don't find anybody else. You don't find Naomi. You only find Ruth in the bloodline of Jesus Christ. Sema amen. Kwa Mungu anasababisha kikitu kiweze kuchoma Naomi aondoke kwenye comfortable zone, akipelekwa katika hatua ya kwenda kufanya ministry mahali ambapo hangefika kama ungekuwa na njaa. I came to declare this afternoon that God may light, atilete moto uchome watu wengi, waondoke kwenye viti vyao, waondoke waanze kupeleka injili, waende wakatafute watoto wa Bwana. Mungu na alete moto juu ya vijana na wabaki na mama, waweze kuona moto na uchungu wa watoto wanaolia kule nje katika jina la Yesu. Hallelujah. Moto, moto, moto uchome. Uchome our comfort zones, our excuses, mambo ambayo tumejiwekea. Let me tell you, you are not here for just in vain. God has a purpose why you came into my life. Let me tell you about the good news about your life. It's not the way you look and see things. God has a divine purpose for your life in FOG. You're not here by any accident. You're here because it's a connection that God has given us Together with you, that we may come and do and fulfill the purposes of the Lord. Sema amen. Sema amen. People are getting revelations of who they are. You'll never know who you are until when you get out of where you live and stay for long. That's when you became, utaanza kujua mimi niliumbwa kwa nini. Bwana asifiwe sana. Sema amen. May God cause the desire for the lost souls that are crying out there, because sooner or later, Jesus is coming soon. We shall all stand before the seat of grace. The throne of grace will be there counting for everything we ever did on this life. Oh my God. In the book of Daniel chapter 12 and verse 1, we begin there to 3. The feet of the righteous will be there. Let me promise you, you're not here in vain. You're here for a divine call and purpose of the living God. Sema amen. Hallelujah. Can we open in the book of Genesis chapter 1 and verse chapter 39, verse 1 to 6? Are we there? Yes. Now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. The Lord was with Joseph. Say my amen. The Lord was with Joseph, so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master. Go ahead. When his master saw that the Lord was with him and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned. From the time he put him in charge of his household and of all that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. The blessings of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. Amen. Hallelujah. So Potiphar left everything he had in Joseph's care. With Joseph in charge, he did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome. Amen. Hallelujah. After a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me." Just leave it over there. Bwana asifiwe sana. Say my amen. God will use some people that you didn't think they can help you. Watu wengine ambao unaona kanisani, labda unaona ni wanyonge, unaona tu ni watu tu mnakutana. Mungu anatumia watu hata ikiwa ni njia gani, watu ambao labda wewe hukufikiria ni wa maana, lakini mpango wa Mungu sio kwa Potiphar, lakini Mungu anajenga jina hili la Yusufu ili kwamba the gift that was in him iweze kufanya kazi. Kwa hivyo akiwa kwa Potiphar, Mungu akiwa pamoja naye, mambo yakaanza kutendeka. Sema amen. Hallelujah. You never know the gift that is in you until you come out of your comfortable zone. Ujiachilie kwa Bwana, uambie Bwana, nahitaji mkono wako uwe juu ya maisha yangu. Sema amen.
Ni lazima utaondoka nje, ujaribu kukanyaga kadogo, kufanya kazi ya Mungu, uone matendo ya Bwana yakitendeka juu ya maisha yako. Wacha kujidharau. Mungu anajua kimo chako, anajua uwezo wako, anajua how much you can carry. You don't have to cry. Uanze kujiona ya kwamba wewe haufai machoni pa Bwana. Mungu akatumia Yusufu, akaanza kuona nyumba ya in everything favor was on him. The favor, kama angekuwa nyumbani kwao, those things that he's seeing in his own life could not have happened. Hangeweza kujijua ya kwamba alikuwa ni manager. Hakujua ya kwamba kuna kipawa kilichokuwa ndani yake. Oh, sema amen. God used them. He will cause people. Utaanza kuimba hapa. Ukianza tu kuimba, then sings my soul, my Savior, God to thee. Amen. Kama vile naimba kwamba hata sijui kama ni alto ama ni bass ama ni hata sijuangi. Lakini kuimba tunaimbanga kwa sababu nataka kuimba. Bwana asifiwe sana. Afadhali nijaribu kuimba kidogo, Mungu aje perfect mimi. Sema amen. You'll never know yourself until you move into the work of God. You'll never know the gift that is in you until you tell the Lord, take charge over my life. When you remain seated, you remain in the Father's house. Sema amen. Lakini hapa ako kwenye hatua akifanywa awe na experience ya kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yangu, ya kwamba I didn't know I have it. Lakini leo I don't trust, I don't rely on anybody else but on God. The Bible nasema ya kwamba God was with him. Na nikwambie, Mungu akiwa pamoja nawe, hata ukiingia kwenye mashimo, hata ukiingia kwa Potiphar, bado utaondoka ukiwa umesimama. Sema amen. Sema amen. Mungu anatumia watu wote. Look at Naaman. Naaman is here suffering. Anaugua mwili wake, commander of the armies. He is of Aram. Ako na kiugonjwa. Na kwake kuna kamtu kadogo, kabure tu. Akaangalia na mageneral na mamedals yake na magari na nini, lakini nikwambie pesa haziwezi kukupeleka mahali, lakini kuna connection ambayo Mungu anakuletea inakuunganisha na kuponywa kwa maisha yako. Kasichana kadogo, watu Mungu anamtumia, ana cause problem in the life of Naaman. Commander tena ni yule general aliyepigiwa makofi na kila mahali, amejaribu madaktari wote wameshindwa, lakini kuna daktari mmoja aitwaye Yesu Kristo. Hallelujah. Msichana akamwambia, I wish your master could only go to my country. So I don't know how I can tell him. I wish your servant badala ya kufa. Nataka nachechemea. I'm telling you. Yani ni kitu kinaonekana ni bure, lakini machoni pa Bwana kimewekwa katika maisha ya Naaman, kimpeleke kwenye uponyaji aweze kumjua Bwana. Natumiwa na watu wengine ambao unawaona maishani mwako. They have a purpose in your life, no matter how they look like, no matter what they told you you are. Tell me, tell him, I'm not what you are or think I am. I know I am created in the image of God. I don't happen to be what you tell me, because the Bible describes who I am. I am who I am because I'm in the will of God. Akamwambia, I wish you could only go there. And then he takes a step of faith. He walks and tries. Ndio uponyaji huu ndio sio kama wa kawaida. Akaenda kwa mtumishi wa Bwana, badala amtolee Ile vifurushi na kuku watatu, kuku wawili wa nyeupe na mweusi, anamwambia, I don't have that thing that you think I am going to give you, but I have a power that comes from God. When you humble yourself, go into the river Jordan and place yourself there and meet the God that I serve and God to heal you no matter how you are. Jesus Christ came, born in Bethlehem, in a manger, not from a Hilton hotel, not from anything that was perfect, but by the will of God, he brought him the Messiah who has come to save us. No matter how he was born, but he came and gave us the word of God through the despised things of this world. God has ashamed the things that are to prove that he is the God, the creator of all things. Akamwambia, enenda into the river Jordan and go and dip yourself, and you shall be well. For 7 times he went there and he was well by the power of God. I came to tell you, brother, that God has sent me here to tell you today that there is no healing that you require other than the one that Jesus Christ can give you this afternoon in the name of Jesus. Say my amen. God will cause people, use people. Natumia watu wengine ambao si wa dhamana, ukiwaona wacha kuwaita majina, wacha kuwaita na kuwasengenya. Wacha nikwambie, wacha kuwasengenya. Wamewekwa pale kwenye makusudi ya Bwana waweze kukupeleka wewe unatenda kwenda kuambia maneno. Umewekwa pale kama Penina akimsukuma Hana ili kwamba aweze kutana na uponyaji wa Bwana. Bwana asifiwe sana. God will always cause a problem in your life in order to take you into some place over your life. Say my amen. Hallelujah. Hallelujah. Say my amen. The problem we have with the candidates of those problems, the candidates ambao Mungu anaweka kwenye suffering, is the attitude. Your attitude towards the things that God is doing, ile kitu ambacho Mungu anachokifanya juu ya maisha yako. The attitude, the way you face the reality. Amen. Sema amen. You have to have the right attitude. Joseph didn't become bitter because it's the right attitude. He saw the purpose instead of seeing the suffering. He didn't see the suffering. Hakuona uchungu wa moyo wake, hakuona vitu vilivyofanywa na ndugu zake, lakini attitude ya maisha yake ni kwamba Mungu alicause the problem so that people can be saved because of today. Sema amen. Kwa maana ukianza kuangalia watu utaanza kulalamika. Utaanza kulalamika. Ni kwa nini? Why is this one happening? Oh, why is it happening? But Joseph saw the purpose, salvation unto many people. He didn't see the suffering. That's why we say in the book of Romans chapter 18 that the present suffering, the thing that you are going through, does not measure, does not compare with the glory that is later coming upon your life. So don't complain as you suffer. You suffer loss. You suffer the thing that you're suffering from. Begin to have a right attitude. In Genesis 50:20, he describes and says, don't worry, I am in the place of God. Say my amen. Don't fear for what you did to me. Kwa sababu yeye haoni tena makwaso aliyokwaswa. Anaona Ya Mungu juu ya maisha yake. Ukiona jambo linakutokea, wacha kulia, wacha kwenda kulia na kulalamika. Jua ya kwamba those problems are disguised. Blessings are in there. Sema amen. The glory that is about to happen over our lives, it is Christ in the suffering. We are suffering today. Weeping may linger throughout the night, but joy comes in the morning. So I don't care what happened yesterday. I care what God is doing this morning. Say my amen. Have the right attitude. Amen. And I'm be a brother. Don't fear. 50. We have so many illustrations that problems come over your life. God causes those problems to come. Look at Samuel, the book of Samuel. Look at King David and Saul. Say my amen. God causes a problem because he needs the life of David. Hallelujah. I want to finish up. Let's read the book of Genesis 41:14. 41:14. God creates a problem to reveal your potential. Let's see the potential in Joseph. So Pharaoh sent Joseph, and he was quickly brought from the dungeon. When he had shaved, he changed his clothes. He came before Pharaoh. Pharaoh said to Joseph, I had a dream and no one can interpret it, but I have heard it say that of you, that when you hear a dream, you can interpret it. I cannot do it. Joseph replied to Pharaoh, but God will give Pharaoh the answer he desires. Amen. Hallelujah. Then Pharaoh said to Joseph, in my dream I was standing on the bank of the Nile. When out of the river there came up 7 cows, fat and sleek, and they grazed among the reeds. After them, 7 other cows came up, scrawny and very ugly and lean. I had never seen such ugly cows in all the land of Egypt. The lean, ugly cows ate up the 7 the fat cows that came up first. But even after they ate them, no one could tell that they had done so. They looked just as ugly as before. Then I woke up. Bwana asifiwe sana. Your gift will never be discovered until there's a problem. God has said it, your gift that is in you. You'll never know your potential until there's a problem. Here, Joseph ako mbele za Farao. Lakini kabla ya kufika kwa Farao, Josefu ako pale kwenye gerezani. Na kuna mtu aliyekuwa na ndoto na akaweza kuinterpret ndoto yake, na ndoto hiyo ikawa ni ya kweli. Sema amen. Kumbuka mahali pale book chapter 37, wakati ndoto zilianza kutokezea kwa Yusufu, amekuwa ni interpreter wa ndoto. Na ndoto ni kwambieni mpendo wangu, haleluya, ni huduma iko ndani ya Yusufu. Na kama angekuwa nyumbani kwa baba yake na mama yake, katika viketi na sofa set na TV na remote, Huyo mpendwa hangeweza kujua ndani yake kuna nini. It was until he was placed in cells, katika gereza. Na kwenye gereza, purpose ya Mungu sio gerezani, lakini kumetoka mtu kwa Farao, amekuja kwenye gereza, connector yake Yusuf na Farao. Kwa hivyo connection yake na Farao imetokezea kwenye problem ambayo imetokezea kwenye gerezani. Lakini Biblia inasema yeye Joseph alikuwa akiwa gerezani, alikuwa pamoja na Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Connection yake akiwa kwenye gereza, ile connection yake ya kumpeleka kwenye hatima yake, Mungu anamwekea mtu atakayempeleka akakosa shida kwa Farao. Huyu jamaa atoke kwa Farao akute Yusufu. Kuja hapa John, kuja hapa. Akatukaa chini hapo, keti. Wewe ni mfungwa, wewe ni boss. Kuja kaa hapa, kaa hapa. Anza kusema ndoto yangu. Ukae chini. Farao. Huyu ni Farao. Bwana asifiwe sana. Kuja. Anza kupea utumaji, najua ni Farao. Lakini yangu nimekunywa. Hata Farao anaweza kunywa kidogo, lakini usikunywe. Mpatie maji. Wewe ni kabera. Mpeleke boss wewe. Hata unapiga mpiga magoti ukimpa. Lakini wewe boss, maji umepea Farao, maji nusu iliyokuja ilikuwa imekunywa brother. Wewe unacheza na Farao. Haleluya. Kuja hapa wewe. Kuja hapa. Kuja hapa. Hai. Haleluya, kaba. Gerezani. Karaba. Sema amen. Haleluya. Huyu kabera, huyu Yusufu ameleta connection without them knowing. Wanafikiria ni magerezani wako. Bwana asifiwe sana. Kwa maana there is a gift that it is in Joseph that Pharaoh requires it. Sema amen. The gift of God, nobody else has it. Hallelujah. Anakosa huyu kuwa na dream. Amen. Huyu ametoka kwa nani? Unafikiri kama huyu hakuna kitu hapa? Bwana asifiwe sana. Wako gerezani, lakini huyu alitoka Kiamaiko hapa akashikwa huko usiku, lakini Bwana amemweka. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Bwana anahitaji kumtumia. Huyu ni kamanda. Bwana asifiwe sana. Anataka kumtumia bila yeye kujua, lakini ndani yake kuna kitu ambacho Yusufu ako nacho. Kwa hivyo they share together. Namwambia wewe utarudishwa kazi, na ukienda huko nikumbuke brother. Bwana asifiwe sana. Joseph ameinterpret ndoto. Amen. Alitoka wapi? Ametoka wapi? Wewe hutakufa. Bwana asifiwe sana. Wewe utanyongwa, lakini wewe utafanya nini? Haleluya. Wewe utafanya nini? Sio watu wote, lakini wewe uliyetoka wapi? Haleluya. Sasa kuja akarejeshwa kazi mahali alitoka. Na kwanza Mungu anaangalia ya kwamba wako karibu sana na Farao. Farao akaota ndoto. Sema amen. Huyu aliyekutana na Joseph, Bwana asifiwe sana.
And God was with Joseph. God was with John. Sema amen. Kuna mtu mmoja kaa tu hapo. Oh my God. Kamwambia Farao, kuna mtu mmoja ambaye ndio anayeweza kuinterpret ndoto yako. Sema amen. Aliinterpret ndoto yangu na ikawa ni kweli. Hallelujah. Kwenda niletee yeye. Kwenda letee Joseph. Hatua yake ya mwisho kuingia kwenye hatima yake ikaletwa mbele za mfalme. Sema amen. Wacha mtu akimbiage. Anaendaga pole pole. Unajua ni kazi ya mfalme. Unajua ni prime minister to be in the name of Jesus hapa FOG. Hallelujah. Mtu naendaga aste aste. Unanipeleka wapi? Kwa Moi, kwa Ruto. Kwa Ruto kwanza ulioga. Lakini jela ikuwage na maji. Tengeneza nywele vizuri. Tuende, unajua kienda huko viatu yako umepiga rangi. Tuende. Bwana asifiwe sana. Atembea hasta hasta. Sema amen. Yesu akatoa pale mbinguni akatupeleka haste haste mpaka tukajuana na Bwana ambaye tulifarakana naye. Sema amen. Kaleta ndoto, kaleta ye, huyu ndiye mtoto wangu, huyu ndiye anayeweza kuleta ndoto yake. Lakini badala ya kusema ndoto ni mimi interpreter, badala ya kusema ni mimi najua maana ya ndoto, anamweka mbele Bwana, anamwambia sio mimi, lakini Bwana anaweza kuleta wazi wa ndoto yako. Sema amen. He doesn't give himself the glory, but he gives God the glory. Sema amen. Who can interpret this dream? He says, not me, but God alone who can be able to interpret the dream. And because the favor is in him. Kama ungebaki kwa baba yako, hiyo favor haingejulikana, kipawa hakingejulikana, lakini Bwana akamleta, akamuunganisha na Farao. Bwana asifiwe sana. Farao akimwangalia anasema, wewe utakuwa prime minister. Niko hapa nikwambie ya kwamba kunaye Farao ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo anakupeleka kwenye hatua yako ambayo umekuwa ukililia siku zote katika maisha yako. Kipawa chako ni lazima ukijue, kianze kutokezea. Sema amen. Akamfanya kiongozi, akamfanya wewe ni prime minister, wewe ndio utakayefanya mambo, wewe ndio utakaye. Sema amen. Last thing, it is not at the show. It is not the show, but Joseph is a bridge. Joseph, sasa kuja. Joseph, kuja hapa. Simama. This is Joseph. Sema amen. Enda kama, fanya kama mwewe. Farao simama leo. Kuja kuja hapa. Usijaribu kugusa mwewe. Bwana asifiwe sana. Mnaona John amekaaje? Yeah? You can see? You can see? You can see? Hallelujah. What can you see? And God is in the business of reconciling men back unto himself. Joseph is our Jesus, connecting us to our Father. There is no one else who can come to my Father unless through his own Son, Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. Jesus Christ. God caused a problem that he should be hung on the tree because of reconciling a sinner back with God. And the purpose Of Joseph begins to unravel. Sema amen. People may cause a problem over your life. Don't keep on complaining. God has a purpose. Jesus never complained. He said, God forgive them. Instead of what I've gone through, the attitude of saying, I forgive them their sins. They don't know what they are doing. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. No matter how worst you are, through the cross of Jesus, we are reunited with our God again. Sema amen. Sema amen. You can sit down. Thank you. Tuwapigie makofi. So you can see the purpose of his Joseph's suffering right from the very beginning until when he has come into the place where God placed him. Anaanza kuona kumbe nilitoka Muguga nikuje hapa, purpose ya Mungu iweze kuonekana katika jina la Yesu. Sema amen. Nikatoka kanisa letu kubwa, Mungu akaniondoa pale akanileta Mathare akiwa na kusudi. I have never complained in my heart what happened. But I continue telling God, continue to reveal your purpose in my life, that when I'm here, many people are getting connected to their destinies. When I'm here, people that didn't have hope, they can find hope in the Lord Jesus. Sema amen. Kama ningebaki mahali pale, watu hawa walio hapa na wengi wa kanisa hili hawangeona mapenzi ya Bwana ya mimi kuondoka na kuja mahali hapa. There is a divine connection that God is making over your life. Sema amen. I may not be good enough, but I thank God that I'm here and you're there, that we may connect ourselves together and then begin to build the body of Jesus Christ together. Amen. There before I didn't have a pastor. Now I have a pastor. I didn't have elders as good as these ones. I have them now. I didn't have elders, leaders that are coming up. Bwana asifiwe sana, like you and good members like you. Every Sunday you come here to listen to the word of God. It was a divine connection that God gave us. You're very, very important. Mama, you're very, very important. You're very important in the eyes of the Lord. Say amen. You're not here by any accident. I'm telling you, God is taking you to places that you didn't imagine there before. Sema amen. Attitude ya mtu wa Mungu anasema in 50, put 50, some Genesis 50, 50, 20. Thinking that you're doing evil on my life, God has a purpose. So you must live to that purpose. Don't keep on complaining every moment of your life. Wacha kulia kwa sababu mambo yanaenda vibaya juu ya maisha yako. Anza kuona ni nini. Within the problem, there is something, there's a blessing that God wants you to unwrap this afternoon in the name of Jesus. Say amen. Hallelujah. And then, wenye walimfanyia mabaya, badala ya kujilipishia kisasi, anawaambia, hebu weka kwa Kiswahili kama inawezekana. It comes out so well in Kiswahili. Ninyi ndugu zangu, my brothers, my sisters who did wrong to me, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyekusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Makusudi ya Mungu ni kuleta wokovu kwa watu wengi walio ambao wangeangamia. Amen. Sema amen. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema vema.
Sema amen. Akakaa Yusufu katika Misri yenye nyumba, yeye na nyumba ya babaye, akaishi Yusufu miaka 110. Hata mimi nitakaa miaka 10. Hallelujah. Sema amen. I prophesy some will not die before their time. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wewe hukuitwa kuja kukaa hapa kitako. Mungu anakuhitaji. Hata kama unaitwa majina, wacha kujisikia wewe uliitwa kijina, wacha anza kujiita jina la Bwana. Mimi ni mpendwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wonderfully created by the living God. Amen. Fashioned well. Yeah. Unajiangalia saa zingine, unajiringa kidogo kwa kioo, sio vile watu wanavyokuita. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Vile wanavyofanya mambo, wacha kulia. Tafuta uso wa Bwana, muulize ni kwa nini. Why have I to go through this pain that I'm going through? My husband ananipeleka, ananifinyilia vibaya sana. Why have I to go through this? Let me tell you, the end of that is the glory that is about to happen. Don't give up. Continue seeking the face of God. Put on the right attitude. He who began a good work in you will always come and finish it up. Anza kujipa moyo. Waje kusema ni Mungu akajua ya kwamba katika nchi ya Kanaani kuna mambo ambayo yatakuvunja moyo. Kanaani yetu ni wokovu wetu. Sema amen. Utakutana na mambo yatakayokuvunja moyo, lakini Bwana akamwambia Yoshua ya kwamba usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja nawe. Hata majaribu yakija usiogope, kwa maana mimi ndiye niliyekushika mkono wako. Sema amen. Majaribu yakija, hata ikiwaka ndani ya nyumba, wewe ndio unayepelekwa mahali pengine. Wewe ndio umekaa kitako, hutaki kumtumikia Bwana. Amuka. Sema amen. God caused a problem in order to cause Joseph to be connected to his destiny, to the dream that God gave him right from the beginning. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Asema amen mzuri. Ufalme huu sio wa kupatiwa. The kingdom suffers violence. There is nothing easy. It suffers violence, and the violent will take it by force. You cannot just sit there. You have to be violent over the issues. Anza kusema, I am tired of sitting up down here. I want to serve the Lord in totality. I need to know why God has caused me to go through this pain. In Jesus' name. Sema amen. Sema amen. Jipa moyo. Hata kama majaribu ni mengi yamekusumbua, umefikishwa asikia kwamba umefika mwisho, usife moyo mpendwa wangu. Anza kusimama imara, mwambie Bwana, niko hapa, tenda, tenda upendayo, tenda ndani ya maisha yangu yote upendayo kufanya, niko tayari kutumwa nawe. Sema amen. Simama na miguu yako. Sema amen. Maybe you're going through mambo makubwa mazito, magolaya, uko nayo magolaya ya magonjwa, things that seems that they cannot move away from your life. Things, mambo mengine ukiangalia yanakutisha moyoni mwako. Niko hapa mpendwa, nikwambie ya kwamba God caused a Goliath to be there so that David aweze kujulikana kilichokuwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Hangejulikana mpaka Goliath aweko. Goliath alikuweko kwa sababu ya Daudi, na kile kilichokuwa ndani ya Daudi kiweze kuonekana kwa uwazi. Sema amen. Niko hapa nikwambie kuna mambo ndani yako haijawahi kutokezea. Wewe ndiwe shida, ni wewe umeketi bila kujua ya kwamba wewe Mungu anaweza kukutumia. Mungu akamtumia Goliath, wakifikiria ni kutoroka, wanatoroka wana wa Israeli, lakini Saul alikuwa pale ili kwamba aone ya kwamba huyu mtu ana utofauti pamoja nami. Sema amen. The Goliath you face this afternoon, they are there for a purpose. They are there. That sickness It's there for a purpose. The thing that you're going through in your life, they are there for a purpose. Kuna kusudi ya hiyo shida kuwa mahali pale. Kuna kusudi ili kile kilicho ndani yako kiweze kuonekana na watu, waweze kuona Daudi kama wewe shujaa ambaye ni shujaa wa Bwana, hatajulikana kama hakuna moto unaokuchoma na kuondoka na kwenda kwenye vitani. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Mungu anacause the Philistine Goliath awe pale na kuna mtu mwingine aliyeweza kumwangusha. Amewekewa Daudi kama wewe. The Goliath you face this afternoon, they are there, placed there by God himself. You have to know how to wrestle them down in Jesus' name. Amen. Sema amen. You are not a simple man. God has given you the power to overcome every issue of your life. You can command that the demons will get out of your life. You have the power and authority God has given unto you. Sema amen. He caused Goliath to be there. Mambo ambayo ni mazito moyoni mwako yanakusumbua na kukupeleka kwenye kona yako, nikwambia kwamba hayapo pale bure, ni kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho Mungu anataka kionekane. Utoe ushuhuda kusema kweli, nimemwona Bwana aliyeniokoa, aliyeokoa taifa langu na nyumba yangu, ndio maana nimeendea mambo haya. Utakuwa na ushuhuda ukiambia watu matendo ya Bwana ndiyo yatenda juu ya moyo wako. Goliath wako ako pale, akupeleke kwa Bwana, watu wakujue na Mungu wako. Mungu ambaye unayemtumikia hatajulikana mpaka kwa uwazi wakati Goliath ameenda chini. Goliath wa maisha yetu ataondoka na utukufu wa Bwana uonekane juu ya maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. The things you are going through, they're not there just for granted. God has placed them there for you to wrestle with them. Only need to put a right attitude. Tell the Lord Jesus, I'm here. I don't know why I find myself in this situation. I don't know why. You know it better. Come and tell me of my iniquity, my shortcomings. Come and show me where I didn't do well. Make me into a vessel that you want me to become. I'm in your hands, and you're the potter. I am the clay. Make me into anything that you want me to become. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Goliath is there for you. He is equal to your strength. You can be able to kill.